Dead. I don't want to see your ugly face anymore. Make your sound, make your orang utan.
Anyway, manze jo ulicheki yule Mdutch.
Yeah, man.
Mm? Leo msee.
Hiyo story iko na a lot of, kuna like nisema, how do I put it, eh? So tukiangalia number one, polisi wako na makosa hapo. Number two, the government pia imetuweka kwa hiyo situation whereby other nationalities wanakuja kutuharass kwetu na cheki. So yeah, tunaongea story ya Karawaria, pale ilikuwa Diani.
Yeah, Diani Police Station.
Yeah, ali assault girlfriend mwenye ni karao.
Mdutch sasa huyu jamaa.
Yeah, the guy is Dutch. Girlfriend ni Mkenya of course. Then akashikwa ako pale police station hapo OB. Manze anaroroa, anaongea vibaya. Manze na makarao, anatemea karao mate, karao ako kwa uniform.
Ana spit on karao. Manze ah, manze jo.
So number one hapo, hao makarao walikuwa hapo, number one walifanya mbaya. Wangemfinya ama assuming huyu msee alikuwa Mkenya angefanyiwa nini?
Hiyo msee tungekuwa tunaenda justice for you. Hiyo vida hata tungesikia tu umemado tu.
Sahii tungekuwa ungekuwa masikia ati amejigongesha hapo akadedi.
Unge commit suicide wewe.
Ingekuwa story ingine.
By the way, kama angekuwa ati ni Mkenya hiyo hii.
So hiyo the fact that wanafanyiwa hivyo, then it means they like ni kama wana, mi niliona wanaogopa huyu msee sababu ni mzungu. Looks like okay, ametoka Netherlands but ako kwenu, mbona mnamruhusu?
Na hata mbona mumweki hapo ndani kwa sel?
Amumweki ndani, mweke kwa cell.
Toa belt na viatu ingia hapa ba. Akileta mchezo mnamfinyia na hapo kidogo.
Sasa hapo ndo police force inaingilia. Toa ingiza ndani, mshike kidogo. Si ati msijifanya ati ampigangi watu, nyi upiga se.
Yeah, ingia na hapa ndani. Yeah.
Ingekuwa Mkenya mngemo.
Nyinyi utupiga.
Juzi uliona mse mwingi karao mwingine akiaras dem na ako in chain.
Mdem. Yeah. Manze ajike kimpush mpush huko.
But ikikuja ni foreigner wanakojolea kwenu tena kwenye station, unaona?
Ni ma foreigners. Hebu niambie. Na hapo tu hata ilikuwa ni mbaya sana.
Hiyo ilikuwa mbaya.
Juu hata angekuwa ni ako huko ndani. Na mimi hata nilikuwa nadhani since ni Diani hapa, mmezoea wazungu.
Yeah.
Juu wanakonga huko na Maitalia.
Yeah.
So ingekuwa tu ni rahisi kumhandle, unaona? Ni kumfinya quick fast, pingu jo mweke huko ndani.
Yeah.
Unaona?
Ajue ako kwa country ingine.
Jo country ingine.
So government imesema nini?
I think amekuwa deported.
CS amesema nini?
CS hajaongea bado.
So CS hajaongea.
But I think hiyo walinini.
Now that's the other part of it, the government. Kwa nini tunafanywa hivi na maforeigners kwetu?
I think
That's disrespecting, cause polisi ni kama serikali. Kama uheshimu polisi, uheshimu serikali, unacheki. So why are foreigners not respecting our government?
I think sasa
Sababu wao president yetu ako kila mahali kila siku akiomba.
anaenda do.
Anaenda kuomba pesa na kusign sijui hizo some agreements zenye pia zina empower other nationalities like man,
But I think hapa CS angebonga juu ya unajua kitu moja hapa niko police station. So juu ya bigi wote hapo hapa juu. Wao ndio wale make sure msee ametoka Kenya quick fast. Unaona? Ndio huyu msee hata akikuja kubonga itakuwa ni tusha handle issue. Na waka make sure iko kwa TV, huyu msee tu amedeportiwa, unaona? Juu angekuja ati au kuna kesi nini ama aachiliwe ati wamewalipa, hiyo ndio sasa angebonga.
No. Take an example of here, okay? What happens ukiviolate? Where don't even think of kumtemea polisi mate, kujibizana na yeye here.
Ni ngori.
Ni ngori, utawekwa ndani.
Leo utaenda kama umeenda, na uende.
Utawekwa ndani na ukimaliza kuserve udeportiwe.
Udeportiwe,
Unaona? So huyu msee deportation ni sawa, but it angeserve some Cause ume disrespect government.
Sometime.
Ingia ndani, piga miezi yako, rudi kwenu ukishamaliza hiyo.
Maybe yo kuserve kidogo.
Wewe uliona hadi anapelekwa na taxi airport.
Na taxi?
Yeah, huko na hiyo gari aliingia.
No, ni chinka kihilux fulani hapo. But at least jo walifanya kitu. Ingekuwa ni mbaya kama wangemwachilia tu hivyo. Na wakamwisho ameenda mtaa. Mtanicheki akibeg up. I love this country. Alafu anajiita, "My name is Mufasa." Unajua Mufasa ni lion, ile ya Lion King inaitwa Mufasa.
Alikuwa na
So, my name.
Alikuwa na biz, eh?
Yeah, alikuwa na biz, juu alikuwa anasema I'm an investor, niko na biz, juu niko na nini. But anaambia manze mse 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 sasa tuende.
That's good. Kama
Sasa imagine kama ilikuwa busy, ilikuwa documents maybe ziko kwa keja. Huo dem ako kwa keja. Unadhani amekafunga aje? Juu tuseme yes alikuwa na vitu. Tuseme hata ulikuwa na ndai, uko na biz nini nini. Si wasema mnajua tunakuwa naye. Na ameenda mtaa.
Sijaisikia msee amedeportiwa kutoka Kenya.
Ishia.
Hebu niambie, akideportiwa kutoka Kenya anakuwa banned kurudi tena after how long?
Yeah, huwezi rudi tena. Ah, I think forever huwezi rudi unless government ilift hiyo ban. Sijui kuna ule msee, unakumbuka kuna msee fulani Uhuru alideport. Alikuwa ni beshte ya Ruto.
Hiyo ilikuwa direct order. Kama ni president amesema deport this, hiyo ni direct order, but kisheria.
Yeah, deportiwe. On normal basis I think huwezi rudi unless hiyo ban iliftiwe. Juu after Ruto ameingia ndio akalift ban.
No, si naonanga kama huku unaweza, kama ni makosa tuseme ya ulevi, umemisbehave, unaweza pigwa miaka kama 5.
Yo, I think pia kuna kitu kama hiyo. Either kuna time limit fulani na maybe sasa vitu unaweza
Lakini Kenya ni Kenya bana. Kama ule msee ako na bizi huko, anaweza enda tu embassy hapo usikia akuje, lakini atulie.
Amekuwa cleared. Ah, zi, mimi naweza ambiwa dem quick fast change makaratasi. Cheki nazichange haraka haraka jo.
Anaitwaje?
Ukikuja hapo, ai.
Udema anaitwaje?
Ah, sikumbuki anaitwa nani. Nakumbuka kwa kitu, sikumbuki anaitwa nani. But pia alikuwa amepost hiyo video.
Jina pili?
I think alikuwa ni mjaka na shuku.
Oh, huyo haezi changamka haraka
Something. Anafaa kuchanga gari hiyo keja kwanza nataka kujua.
kama Njeri.
Hii keja ni yake. Quick fast tuna change. Gari tuna change. Hiyo kampuni tuna change.
Everything.
Akikuja huko jo kuna shit.
Hakuna.
Na inaweka hapo kwa mlango tu. Not restricted. Picha yake hapo.
Trespassers will be
Will be dealt with.
prosecuted.
Ai, huwezi kubali jo. Unabaki na hizo vitu. By then nilikuwa nimechekio video huyo dem kuwa kwa keja. Huyo jamaa anamslap. Sasa dem ndio unanipigia nini? Anamwambia sijui umeniibia nini. Ndio dem anamuuliza nini hiyo nimeiba. Tumeshinda nawe nimeiba nini? So ndio akaitiwa makarao kuenda kufanya hiyo shit. Kidogo kidogo jo akaambia enda mtaa. Ishie u rest home. By the way nishaicheki huku hivi makarao walitangwa, boy alikuwa amekata. Unaona makarao akaitwa. So walikaa mtu I think walikuwa Pakistan. Ukaa mkubonga naye, tulia ni nini nini. Huyo boy akatoa karao moja kofia. Na kairusha chini.
Yeah.
Hakuongea tena. Alitoa tu radio.
That's it.
Dakika hata zikupita mbili, tusikie tu mlango umefunguliwa. Nisa. Wase wameshuka hapo na mastaff za kupiga msee shock. Wase kama 15. Huyo boy kuona hivyo akaingia kwa keja, akafunga mlango na akasukuma bed hapo. Walivunja hiyo mlango mbaya.
Hawezi kuacha.
Walivunja. Wase wawili teke ikafunguka. Boy hata wamchukui shock kwanza. Unacheki yeye ameenda hapo amepiga magoti kadai zi, mchukueni. Zi zi zi. Yeye alipigwa shock akatolewa hapo akidragiwa hata jiski. Akaenda hata kampuni wakatuambia hata hawajaitisha passport ama kitu yoyote. Hawajaambiwa anything. Lakini amekuwa deported. Ni kwenda enda kama umeenda.
Sasa juu kofia kirauni, hiyo ndio serikali bana.
And then nilicheck.
You see notice hizo nguo za makarao akitoa hiyo beret na hiyo mshipi inakuwaga hapa na hiyo lanyard, hizo nguo tu zinabaki nguo za kawaida.
Ah, ni hivyo.
Yeah, so ukimess na hiyo you messing with the government.
Nguri.
So that's why sasa wangemwacha hivyo, ndo sasa tuna that's how
Ah, but then, manze na huyo boy hadi face ili change.
inafaa kuwa. But huko kwetu anatemewa makamasi kikohozi na maana ameinama tu hivyo hawezi fanya any shit.
Ai, wezi. Manze kama ni Mkenya angevaliwa mbaya.
Ah, angekuwa Mkenya
Haya, nimekumbuka beshte yangu siku ingine ameshikwa hapo Roysambu akapelekwa Kasarani police station. Ako maji.
Yeah.
Ati akatemea karao mate.
Alipigwa makofi.
Mm.
Hata akidoze.
Eh,
Alikuwa ananiambia asubuhi tukimtoa hakujua akidoze.
eh.
Sema wazee wamenivaa hadi nikalala.
Mm.
Juu wewe yenyewe ungeona huyu boy amepigwa.
Mm.
Sasa ulipigiwa wapi? Ati naambiwa nitemea karao mate.
Mm.
Yeye mwenyewe anatuambia ninaambiwa.
Mm.
Mimi sikumbuki.
Mm. Mm.
Alafu kaendaje hadi walinivaa kwa watatu mbaya sana.
Mm.
Eh, boy amefura uso.
Mm.
Ndio alikuwa ananiambia juu kitu yoyote usiitemea karao mate. Jenyewe boy amepigwa.
Akwambia hakujua akilala.
Hakujua akilala.
Eh.
Naambia sio walinipiga hadi sikujua ni kidozi.
Mm.
Na nimedozi vizuri.
Mm.
Sasa hiyo alikuwa amelala chini. Ati nimedozi vizuri yenyewe, eh.
Yeah. Eh.
Nikajua hapa. By the way, kama ni msee ni sisi, quick fast hapa.
Mm.
Hata hakungekuwa na vidi.
Yeah, hiyo si fiti. Mm.
Sasa tungekuwa tunaenda tu justice, justice.
Mm.
Ungekuwa ushaenda missing mbaya.
Eh, OCS ashasimama hapa akasema alijigonganisha na ukuta.
Yeah. Sema huyu jamaa alicommit suicide, unajua.
Eh.
Sasa hiyo wangekuwa wamediscover maisha kama ushai post kitu yoyote.
Mm. Yeah.
I'm going through so much. Ah, si unaona.
Eh.
2022 alisema I'm going through so much. Ndio hii imekuwa ikimsumbua for some time.
Mm. Mm. Everyone is going through something.
Yeah, manze everyone is going through something.
Mm.
So, manze I think hapo pia tunafaa kukazia ma foreigners mbaya sana.
Mm. Yeah.
Inakuwa ni tuko na rules na ziko hivi.
Mm.
Kila time mchezo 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 zi ever ishia mtaa. Na tunakubana usirudi hata. Nacheki.
But
By the way, umecheki pia nani anauza huko ma island. Good.
privatization.
Yeah, manze. Sema hiyo coastline iko fiti sana na island kadhaa hapo.
Mm-hmm. Ku attract investors.
Manze.
Yeah, man.
Lakini from kama tuseme Epstein files silikuwa ni ako na island ameijenga, so ana fly in wasi wako na do.
Mm. Yeah.
Alafu kuna watoi, so wana involved na defilement huko hivyo, alafu ziko recorded.
Mm. Yeah.
So vile alishikwa ikakuwa ni akadedi ikiwa prison, wakasema amecommit suicide, but kuna files alikuwa anataka kuexpose juu ilikuwa na wase wengi wako powerful, so ingekuwa ni angezi expose ni either muache niende ama nitoboe sasa.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So nadhani ita happen the same thing.
Ah, no, no, no.
Tumekuzia island, it's your island, unajua.
Hizo ni, I think ni hizi most of the public beach hapo along the coastline ndo wanataka ku privatize. Yeah, in the name of it create jobs, like because now it's being run by individuals ama specific companies. So that create job opportunities, they attract foreigners ama investors, yeah, tourism.
Tourism. Unajua pia four island zinauzwa.
Yeah, so juzi wameprivatize a lot of hizi government institutions. Sasa ndo hizo sasa hizo properties kwa along hapo kuna some hotels, eh? Yeah, along, yeah.
I think yeah, pia I think
So within no time utasikia tuna privatize nini everything.
but nashuku unaona gava inakuwa na shaki ziko place fiti.
So short.
So hizi zenye zote ziko kwa coastline. Place yote yenye unaona hiyo hoteli inaweza, hapo hoteli inaweza. Unajua msee normally sita grab. Juu najua hata nikigrab mtaikujia.
Yeah.
So unapata most za gava zinaachwa, unaona? Hata hizi zenye zinakuanga ni beach, public beach, si ni shaki ya gava.
Yeah.
Hizo tu zinaachwa. So I think ni vitu kama hizo. Nasema hii beach ni big, tukate nusu tuuze. Lakini tena whatever zitakuwa zina happen kwa hizi vitu, huyu msee kuja fanya kitu yoyote, tunafaa kumfanyia ni tumdeport. Mulini invite kama investor.
Investor.
Nikabuy island. Sasa mnadai z nitoke niishie. What happens to my island?
Yeah. But for someone to invest hapo lazima akuwe well connected na the who is who in the country, nacheki. So ni ile tu design mnaendanga hapo mnaambiwa tokeni hapo, naona lazima kuwe na partnership ya msee untouchable. Yeah. So itakuwa hard kumng'oa, and sasa zitakuwa regime mingi sana zimepita, so if there's no that close follow up, then inaweza kuwa hard sasa. Msee ni kama hata ashakuwa citizen, naona. Yeah.
Lakini tuna revoke.
Sa
Kama Kama miguu na tulikuwa citizenship. Huyo ni mjaka ama ni Mluya? Huyu ni mzee mnamripokea. Zizi wewe jana. Zizi rudi rudi kwetu tunaishi. Ndio, baadaye hapo kwa foreigners ni sana. Sasa ujue mesi yote ukipata, whatever uko nayo, utaiacha. Mwenye yote mwenye kwa karibu, either mse wa mwenye kona ameingia kesi ama nini, ama msumbuo na yako relationship ndio lazima. Anything happens, it goes to the wrong. Check. So anyway, let's see how it goes. So tukafungia hapo. So guys, keep subscribing, like and share. Hapa ni Eastside. Peace out.
Bana za kuwa humble hivi.
Tuweke huko nyuma.
Ile alikuwa hai.
Kuja kuja nani?